Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Zaidi tuko na mwamba kabisa GB 64 kuyazungumza mengi ya kimichezo. GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Uko fresh?
Mimi niko poa, naachaje kuwa fresh? Yani mambo ni bam bam, mambo yanaendelea. Karanga zimenichangamsha, miogo imenichangamsha, mbata imenichangamsha, maji ya dafu imenichangamsha na mkongo ninao mfukoni natembea nao.
Kichwa kimeshaimarishwa.
Kichwa kimeshaimarishwa, yani watu wanasubiria kula vichwa. Yaani mwaka huu kazi anayo, watakula vichwa yani mpaka wakome. Wana Simba popote ulipo, tafuta hivyo vitu nilivyokutajia. Unajua mimi sasa hivi ni kama mganga. Mimi sasa hivi ni kama mganga. Kwa hiyo nimeshawapa formula ya kukiandaa kichwa ili kichwa kiwe strong. Sawa, kwa sababu kichwa kinapotaka kupigwa lazima kiwe strong. Sawa, kisiwe laini laini, kichwa kiwe kigumu. Kwa hiyo unatakiwa ule mbata, nazi yani ile iliyoanguka yenyewe, kavu ile ambayo haina maji, yenye mafuta mengi. Ule karanga, ikiwezekana tafuta kuna kitu fulani kinaitwa binjila. Unazikaanga kile kidogo unatafuna pamoja na miogo.
Kama mzoefu kwenye mambo GB.
Mimi si unajua mimi mtabibu ujue. Mimi mtabibu, wewe kama shughuli zako kichwa chako kinakuwa hakiko imara, wewe mpigie simu GB, nenda kwenye Instagram yangu nitafute pale. Nitakupa hizo zana za kutengeneza kichwa vizuri.
Kwa msemo ulikuja kwa ajili ya kuwashtua wapinzani, lakini wapinzani namna mlivyowapokea mnawashtua walioleta msemo.
Unajua Simba ni timu ambayo inaongoza kwa watu wabunifu. Yaani kuanzia ma-influencer mpaka msemaji wao ni watu ambao wabunifu. Sawa eh? Kwa hiyo unapokuja na slogan yako lazima uje kwa tahadhari na lazima uje vizuri. Sisi slogan yetu huwezi ukaiataki hata siku moja. Kwa sababu kwanza tunaikalia chini, tunaifanyia upembenuzi yakinifu, ndio tunafanya tunaitoa. Lakini wewe ukija ukiiga slogan za watu, kwa mfano kama slogan waliotoa jamaa si Nyundo, ile wameiga ile.
Kwa nani?
Ile ni slogan ya Mbeya City. Si umeelewa?
Okay.
Ni slogan ya Mbeya City. Na maana Mbeya City wana uwezo wa kufanya nini, wa kuwashtaki Yanga kwa sababu wameiba slogan ya Mbeya City. Sasa wameiga kwa staili gani? Wameingia pabaya, yani wameingia choo cha kike.
Wamekuta mmevurugwa Simba.
Wamekuta watu tushavurugwa, sasa hivi ni mwendo wa kuskani. Yaani sasa hivi si ni kuskani. Kwa hiyo hata slogan yao tushaiskani tayari. Si umeelewa? Kwa hiyo tuko vizuri.
Mkaweka pembeni.
Kwa hiyo akija aje vizuri, atafute nyingine, hii aifute. Kwa sababu tayari ameshawachongea wenzie, watapoa vichwa.
Ni kama ubaya ubwela umeenda kuipiga nyundo.
Ubaya ubwela umeenda kuipiga nyundo slogan yao. Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa wawe wabunifu. Unajua kuna vitu vya kubuni vyenye msingi ambavyo vitakuwa vinafanya nini? Vinafundisha. Sawa, kwa sababu sisi wasemaji ni vioo vya jamii. Kwa hiyo unapotakiwa uongee kitu chochote kinatakiwa kiwe na nini, na misingi mizuri na kina maadili. Uweze kuongea slogan ambayo inaweza ikaleta uchochezi au inaweza ikaleta nini, maadili yasiyofaa nini, yasiyofaa. Kuna slogan, yani kuna vitu kwa mfano kama ubaya ubwela, unstoppable, do or die, yani ni vitu ambavyo vina msingi, scanning. Umeelewa bwana? Kama vile Ahmed Ally alivyobuni swala kwenda kuzindua jezi Kilimanjaro, tumeenda kuzindua jezi wape Mikumi, kwenye SGR, kwenye mwendo kasi. Hivi ndio vitu vya kubuni ambavyo vitaleta msingi na umoja, sawa eh? Kwa sababu sasa hivi watoto nao wana masimu makubwa. Unakuta wanafunzi sasa hivi wana masimu makubwa, wanaperuzi, wanatuangalia. Kwa unapoongea vitu, wewe unaposema unaenda kumpiga mwenzio una nyundo. Alafu unataka kichwa, alafu kichwa chenyewe cha mwanaume mwenzio ndio unataka ukakipige. Sasa vichwa viko vingi. Si umeelewa? Sasa hii inakuwa haileti nini? Haileti mantiki. Kwa hiyo pale wamebugi kwenye ubunifu.
GB, twende kwenye hila hapa swala. Tuliwahi kuzungumza na wewe siku moja ukazungumzia kuhusiana na Mohamed Dewji kuamua kukaa pembeni kwa sababu yuko mbali, hayuko karibu sana na timu. Limetokea hapo jana ameweza kujiweka kando. Kabla hatujazungumzia viongozi ambao wamewekwa pale mezani, kuondoka kwake yeye umeipokeaje kwanza?
Kwanza ili uwe na timu bora, you must have four things. Sawa eh? Good leadership, si umeelewa eh? Wenye transparent, good forecast, si umeelewa, good coordination na good plan. Huyu ndio kiongozi bora. Ukiwa na uongozi bora, basi kuna vitu vingine vitafuata. Utakuwa na benchi la ufundi bora, utakuwa na kikosi bora na utakuwa na mashabiki bora. Na mashabiki bora nao vile vile ndio wanaopelekea uongozi uwe bora. Na ndio maana unakuta siku zote Simba hatuyumbi. Uongozi wetu unaweza ukayumba, tukaja tukaukosoa, ukakaa sawa. Si umeelewa? Hili swala mimi nilizungumzia kitambo kwamba Simba sasa hivi kwa mpira wetu wa Tanzania jinsi ulivyofika na mpira wa Afrika, inatakiwa uongozi uwe karibu na nini, na timu. Watu hawakunielewa, si umeelewa? Lakini nilikuwa namaanisha na viongozi wamekaa wameangalia kweli. Sawa, na mpaka nikamwomba bosi nikamwambia kabisa msimu huu naomba safari za Dubai zipungue.
Si umeelewa? Na kama unajiona uko bize kutokana tunajua una majukumu mazito ya kuendesha makampuni ambayo yanaisaidia Simba, mimi ninachoomba mtafute mtu umteue ambaye unayemwamini, mweke hapo ili aweze kufanya nini, kuwa karibu na timu ili tuweze kufanya nini, ku reach a goal. Na hatimaye jana wenyewe mmeona, sio nilizungumza one week before, lakini jana imetimia kwamba kweli bosi amesikia na ameona kabisa kweli shughuli zimembana, ana mambo mengi, makampuni ni mengi, yote yanategemea kichwa kimoja.
Ulizungumza.
Simba inamtegemea yeye. Kuna baadhi ya nchi kama South Africa, yeye ndo mshauri namba 5 katika masuala ya uchumi wa rais wa nini wa South Africa. Kwa hiyo ana mambo mengi sana sawa ya kimikakati. Kwa hiyo ndio maana ameamua amteue sawa Crescence Magoli ili aweze kufanya nini, kumshikia nafasi yake, lakini yeye atabakia kuwa rais wa heshima na mwekezaji wa nini wa Simba Sports Club, na ndo baba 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 wa Simba Sports Club.
Jibii tumzungumzie Crescentius Magori mwenyewe hapo. Najua unamfahamu kwa uongozi wake akiwa na Simba hadi kupewa majukumu mazito tunasema, kwa sababu ni ngazi kubwa zaidi aliopewa na Mohamed Dewji. Tumzungumzie kwa upande wako, ni kiongozi wa aina gani na nini hasa unadhani ataenda kukionesha ndani ya Simba?
Crescence Magoli is among the people behind the succession of what?
Ina maana gani ambayo tujapanda magari ya njano
Of NSSF. Yani Crescence Magoli ni miongoni mwa watu sawa ambao wako nyuma ya mafanikio ya nini?
ya Simba?
Sio Simba, ya NSSF, National Security Fund.
Okay.
Si umeelewa? Yaani unapozungumzia maendeleo na mng'ao wa NSSF basi lazima umtaje Crescence Magoli. Wakati Crescence Magoli yupo kama nani? Kama director operation ya NSSF, ndio aliyetengeneza daraja la nini? Daraja la Kigamboni lile. Lilisumbua sana lile, lakini yeye ndo akaja akafanya nini akatengeneza. Ukienda hapa nani Boma, kuna ile tower, NSSF Tower. Ile ni uongozi wa Crescence Magoli. Si umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi, majumba mengi, ukienda kule Twangoma kuna nyumba takribani 100 mpaka 50 zipo kule Twangoma, zote ni miradi ambayo alikuwa anaisimamia Crescence Magoli. Kwa hiyo swala la uchumi la NSSF huwezi ukazungumzia maendeleo yake bila kumtaja nani? Crescence Magoli. Na ameshakuwa nini? Ameshakuwa director kwa muda mrefu katika mashirika mbalimbali likiwemo la nini NSSF. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua jinsi gani ya kuifanya nini, ya kuitengeneza na kuiweka katika uimara. Sawa, bodi ya nini of directors. Na ndio maana Mo kukosea akaamua amchague Crescence Magoli ndio awe nani pale? Awe mwenyekiti on behalf of him. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa, na unapozungumzia maendeleo ya Simba vile vile ndio CEO wa kwanza. Si umeelewa? Anatoka kuachia ukurugenzi, mwenyekiti wa ukurugenzi wa NSSF, anakuja anaikamata Simba kama nini? Chief Executive nini Officer. Na kama tunavyofahamu kazi ya Chief Executive Officer CEO, huyu ndio backbone ya timu ambaye ana link upande wa uwekezaji, ana link upande wa nini? Upande wa asilimia 51 kwa 49 na 51, yeye ndio yuko kati. Kwa hiyo yeye ndio CEO wa kwanza wa Simba Sports Club. Na tulipata mafanikio, ndio msimu wa kwanza 18 19 tunakwenda wapi? Tunakwenda nini? Robo finali katika mashindano ya nini? Ya klabu bingwa. Si umeelewa? Baadaye anatoka tayari Mo akaona nisimwache, kwa sababu bado ana umuhimu ndani ya Simba, ingawa mwenyewe alijiuzulu CEO, akamkabidhi nani? Senzo Mbatha Mazingisa. Akamchagua kuwa kama nani? Kama mshauri. Hasa mtu hebu fikiria, mpaka anamchagua anakuwa mshauri wa nini? Mshauri wake. Kwa hiyo yule aliyomweka pale akukosea, ina maana tayari amepata great influence kutoka kwa Mo mwenyewe. Sawa, ni yeye ndo alikuwa anamshauri. Kwa hiyo kaona kabisa alikuwa anamshauri vyema, na ndio maana amefanya nini? Amemchukua sawa na kumweka nini kama mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia maendeleo ya Simba bila kumzia Crescence Magoli. Unapozungumzia usajili wa Chama, umeelewa, ni Crescence Magoli. Unapozungumzia usajili wa Jose Luis Miquissone ni Crescence Magoli. Unapozungumzia usajili wa nani? Wa Wakenya wale, yani Onyango pamoja na Kayata, ni Crescence Magoli. Kwa hiyo Crescence Magoli ni mtu ambaye ni jitu limoja likubwa sana ambalo limepambania nini? Limepambania Simba mpaka hapa Simba ilipofanya nini? Ilipofika katika mafanikio na kushika nafasi ya 5. Crescence Magoli mchango wake ni mkubwa wa asilimia 60.
Hii ina maana kwamba ni kiongozi ambaye ni mwaminifu kwenye majukumu ambayo anapewa hasa ya usajili. Kumekuwa kuna taarifa za upigaji sana kwenye masuala ya usajili, kuleta wachezaji ambao ni tofauti na pesa inayotolewa.
Kwa kipindi hichi ambacho walikuwa wanakuja kina Sawadogo, kina Bakari Sali, sidhani kama Crescence Magoli alikuwa anahusika katika kamati ya usajili. Kamati ya usajili ninayoijua mimi, sawa, huyu bwana amehusika, wachezaji nimekutajia hao. Sawa, kina Lali Bwalya nakutajia, wa kwanza Chama, wa pili Jose Luis Miquissone, Onyango, Kayata. Hapo wewe sasa utanitajia hapo mbovu yupi? Chikwende, sawa eh? Haya, tutakuja nani?
Tunakuja hawa wachezaji waliosajiliwa ya msimu ambao tayari wametupeleka finali, kina Mpanzu, si umeelewa hapo? Ndio kina Crescent Magoli wamefanya nini? Wamehusika. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa ni mtu ambaye sawa ana umuhimu mkubwa katika swala la upigaji. Mimi swala hilo sijafanya nini? Sijaliona kwa Crescent Magoli. Na ni mtu ambaye kikubwa zaidi mimi nilichofurahia Crescent Magoli kuwepo pale. Unapokuwa rais au unapokuwa wewe ni kiongozi wa board, yani mtu mwenye kauli ya mwisho, lazima uwe na kauli ngumu. Na Crescent Magoli hicho kitu kipo. Nadhani umeona kosa walilolifanya wachezaji wa Simba hapa kipindi cha katikati. Crescent Magoli ndo alikuwa mtu wa kwanza kutoka na kuanza kufanya nini? Umeelewa? Kama swala alilofanya nani? Pimpin Kamara lile. Alitoka akafokea. Sasa kiongozi, yani Crescent Magoli in short hatofautiani na marehemu Hans Poppe.
Kwa hiyo mmepata mrithi sahihi wa Haspo.
Tumepata Hans Poppe mpya. Yaani mlisi sahihi wa Hans Poppe tayari amerudi na ndio mwenye sauti kuu ndani ya Simba. Hakuna atakayepumua. Yaani ukileta ujinga kama ufanye kazi basi utadili na Crescent Magoli. Naona Simba yetu iko kwenye mikono imara.
Alikuwepo CEO Barbara Gonzalez, lakini baadaye akaachia ngazi. Amerejea tena kama mjumbe ambaye amewekwa pale, lakini pia tumemshuhudia Azim Dewji. Tuanze kwanza kwa Barbara Gonzalez, urejeo wake kwake umeupokeaje na nini hasa kitaenda kutokea?
Nadhani hakuna mwana Simba au mtu wa mpira yoyote nchini Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla asiyemjua Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez amehudumu ndani ya Simba since sawa 2015, yuko ndani ya Simba. Pamoja alikuwa tangazo, lakini shughuli zote za Simba yeye ndo alikuwa amefanya nini, amezifanya. Ukiangalia structure, body structure ya Simba of director, yeye ndo amefanya nini, ameconstruct, ndo aloitengeneza ile. Sio, umeelewa? Yaani mikakati yote unayoiona ya Simba kuelekea kwenye uwekezaji, kazi yote imefanywa na nani? Na Barbara Gonzalez. Ingawa watu wengi walikuja kumjua baadaye baada ya kutangazwa kuwa kama nani? Kuwa kama CEO wa Simba. Sasa tumchukulie akiwa kama CEO wa Simba, mangapi mazuri amefanya nini? Ameyafanya Barbara Gonzalez. Kitu cha kwanza, ndio mgunduzi wa kwanza wa Super Cup. Super Cup ambayo ilileta reflection ya kwenda kutengeneza nini? Super Cup Ulaya. Watu wa Ulaya wakaichukua Super Cup ya Tanzania iliyotengenezwa na Barbara Gonzalez, wakaiprefer ichezeshwe wapi? Ulaya. Lakini baadaye ikashindikana, ikarudishwa Afrika, ndio hii African Football nini League. Lakini chanzo cha discovering alikuwa ni nani? Discover alikuwa nani? Barbara Gonzalez. Si unakumbuka ile? Tulivyoingia makundi msimu wa 21 22. Sawa, tulipangwa na National Ahly, tukapangwa na AS Vita, tukapangwa na nani? Na El Merreikh ya nani? Ya Sudani. Sijui umeelewa eh? Ndio tulikuwa nao kundi moja pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo Barbara akaona atengeneze mashindano ambayo yataleta reflection ya zile timu. Kwa sababu tuko na National, tumlete nani ambaye tutapata resembling ya nani? Ya National Ahly. Akaamua ilete El Merreikh ya nini? El Merreikh nani? El Hilal Tripoli nani? El Hilal Omdurman. Sijui umeelewa? Akaamua ilete El Hilal Omdurman katika nini? Ile Super Cup. Nani tutapata reflection ya AS Vita? Tukaamua tumchukue TP Englebert Mazembe. Umeelewa? Nani tutapata reflection ya nani? Ya National Ahly. Akamleta nani? Zamalek. Lakini Zamalek alichomoa kwa sababu alienda zake nini pre-season Saudi Arabia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Barbara alitengeneza mashindano ambayo Simba alikuwa bingwa, na msimu ule kutokana na yale mashindano tukafanya vizuri kwenye makundi. Mechi ya kwanza tulicheza na AS Vita, wote remember. Umeelewa eh? Tukampiga AS Vita nje ndani. Sio, umeelewa? Na ndio msimu Barbara yuko sio, Simba inavunja rekodi ambayo haijawahi kuwekwa Afrika. Sio, umeelewa? Katika kuongoza kundi akiwemo timu namba 1 barani Afrika National Ahly, Simba anaongoza kundi kwa point 13. Na ndio msimu ambao Simba walifanya vizuri wakaweka rekodi ambayo mpaka sasa hivi Afrika haijawekwa. Rekodi hiyo unaifahamu?
Sifahamu, hebu nijuze kidogo.
Simba alifuzu akiwa amecheza mechi 4 tu. Siku na mechi 6.
Mapema sana.
Kuna watu walijigamba wao walicheza mechi 5 wakafuzu wakaacha moja na National wakiwa na pointi 8. Wakawa wanasema wao ndio timu pekee imefuzu katika Tanzania hii na East Africa. Lakini Simba alifuzu na mechi ngapi? Mechi 4. Mechi ya kwanza nakukumbusha tulicheza na nani? Tulicheza na AS Vita nyumbani kwao, tukawafunga 1-0. Goli linafungwa la penalti la nani? Chris Mushimba Mugalu. Tukarudi hapa tukakutana na National tukampiga goli 1. Goli anafunga Jose Luis Miquissone, assist inatoka kwa Chama, anatani na kushoto, anapiga na kulia. Si umeelewa? Akataka kumpasua mbavu nani? El Shenawy. Tukawa na pointi 6. Tukatoka hapo tukaenda Sudani. Umeelewa? Tukaenda Sudani tukatoa sare na El Merreikh ya Sudani. Tukawa na pointi 7. Tukageuza naye El Merreikh ya Sudani tukawapiga tena chuma 3-0. Tukawa na pointi 10. Tayari Simba amefuzu akiwa amebakisha mechi 2, amebakisha na National, akabakisha na AS Vita. Wakati huo National anamuomba Simba amfunge AS Vita ili aweze kufanya nini? Aweze kufuzu. Na kweli AS Vita akaja akachezea chuma 4, tukasababisha Ibenge anafukuzwa timu ya taifa na anafukuzwa na nini? Na AS Vita. Lakini kikubwa Barbara alifanya kazi kubwa sana ya kuijenga Simba iliyokuwa imara ambayo ina uwezo wa kupambana na timu yoyote barani Afrika kwa sasa.
Tumzungumzie pia ujio wa Azim Dewji, moja kati ya viongozi ambao pia wanatajwa kwa kiasi kikubwa. Amekuwa anasimama na timu kwa muda mrefu. Hii ni familia ya Mo Dewji mwenyewe ambayo inazungumza ina mapenzi ya dhati na klabu ya Simba. Tumzungumzie pia ujio wake kama mjumbe.
Miaka yote mimi huwa nawaambiaga watu, miaka yote huwa nawaambiaga watu kwamba unapomzungumzia Mo huwezi ukamfananisha na wawekezaji wengine au wafadhili wengine ndani ya hivi vilabu vya nini vya Tanzania. Mo ametoka kwenye kiuno mahususi ambacho kiuno hicho kilikuwa ndiyo mfadhili wa kwanza wa Simba chini ya nini ya makampuni ya Metri ambaye ilikuwa ni Gulam Dewji, kaka yake Azim Dewji. Baadaye Gulam anatoka 88 mpaka 90 anakuja kumwachia Azim Dewji. 90 mpaka 93 anahudumu yeye kama mfadhili wa nini wa Simba Sports Club. Na ndiye mtu wa kwanza kuwafuta tongotongo Simba tangu mwaka 74 tulivyocheza nini? Tulivyocheza nusu finali ya klabu bingwa. Tunarudi tena sasa kimataifa, sawa, tunakwenda mpaka finali katika kombe la CAF. Kipindi kile linaitwa nini? Mashudu Abiola ndo alikuwa mfadhili, kama unavyoona hapa kombe la nini la East Africa ile ambayo linaitwa Kagame Cup. Umeelewa eh? Kwa hiyo kule kipindi kile kombe la shirikisho lilikuwa linaitwa kombe la CAF na mfadhili wake ambaye alikuwa analizamini alikuwa ni Mashudu Abiola yule Mnigeria. Si umeelewa? Tukapika mpaka finali. Si umeelewa? Lakini mechi zote zinachezwa, Azim Dewji ndo alikuwa nani? Alikuwa na timu ameshika mikononi. Anakwenda nayo away, anarudi nayo ndani. Anakwenda nayo away, anarudi nayo ndani. Mpaka timu ikafika nini finali. Bahati mbaya tukaja tukapoteza na Stella Abidjan hapo. Tukaanza sare kwao, sio Stella Atwa. Tukaanza sare kwao bila bila, tukaja hapa tukaja tukafungwa goli 2-2. Sio umeelewa? Lakini kiongozi alikuwa ni nani? Azim Dewji.
Azim Dewji.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ndiye aliyepave the way, sawa, ya Simba Sports Club kujua mechi za kimataifa zinachezwa vipi. Kwa hiyo ni mtu muhimu amerudi ndani ya Simba. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia msimu huu hatuna cha kupoteza, kila kitu chetu ni bora. Kila kitu ni mwendo wa kuskani. Tumeskani jezi, sasa hivi tumeskani mpaka uongozi.
JB, baada ya mabadiliko haya ya viongozi mmeonekana kufurahi sana. Hii ina maana kwamba Simba ilikuwa na shida ya viongozi.
Hapana, yale ni mabadiliko, watu lazima wapishane. Sasa huwezi ukakaa ukahudumu ndani ya Simba milele daima. Lazima watu wabadilishane experience. Sio umeelewa? Watu lazima wabadilishane nini experience. Kwa hiyo sio kwamba viongozi waliotolewa pale kwamba ni wabaya, no. Sasa ukisema wabaya ina maana moyo ni mbaya. Yaani mtu anayemwaga mihela yake ni mbaya. Yaani wewe utoe bilioni 12 za usajili, alafu itakie mabaya Simba yako, isipokuwa ni muda. Yaani ule muda wa kuwa karibu na timu. Unajua wenzetu wanachotuwini hawa jamaa, hawa vyura vyurani, wanachotuwini ni ile hali ya uongozi wao wa all the time, wanakuwa wako nini? Wako na timu. Sasa ile unajua wachezaji walivyo ni sawa sawa na familia. Wewe umeishi katika ngazi za familia. Hivi baba akiwa yupo na baba akiwepo nyumbani, unaona ni sehemu gani ambayo wewe unakuwa na adabu iliyokuwa iliyotimilika kabisa?
Akiwepo nyumbani.
Baba akiwepo nyumbani, akiondoka si ndio ile unajifanya muongopea mama, nenda kusoma kwa jirani, kwa rafiki yangu, afu rudi, au sio?
Naruka mageti.
Sasa ndio wachezaji nao walivyo kama wewe. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji pindi viongozi wanapokuwepo jukwani, wachezaji yani commit, mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Si umeelewa? Sasa you can't get commitment kama viongozi wanakuwa mbali na timu, na hili ndio nililozungumza. Viongozi, bosi mwenye timu, bosi unatoa mshahara, lazima uwe karibu na timu. Si umeelewa? Na ndicho wanachotuini wenzetu. Ndio maana unawaona mara unamkuta hapa, unakuta wote pale, utafikia hawana kazi za kufanya, engineer yupo, Arafat Said yupo, sio nani, watu wanafanya nini? Wanakuwepo. Ndio kitu ambacho kilichokuwa kinapelekea Yanga wanaonekana wana good commitment. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanamwaga jasho lao wanaipambania kwa sababu wanajua kabisa baba yuko juu. Kwa hiyo wanakuwa na uoga, wanajua nikifanya masiara tayari naweza nikapoteza nini, nikapoteza ajira yangu. Na mpira ni ajira ya muda mfupi. Kwa hiyo mchezaji anakuwa na uoga. Kwa hiyo commitment yake inakuwa hali ya juu. Lakini leo viongozi wakiwa wapo, wachezaji wanacheza mechi, wako watu wa kawaida kawaida, kuna msemaji, kuna nani, matokeo yake wanakuwa commitment zao zinafanya zinashuka, masiara yanakuwa nini? Yanakuwa mengi.
Kuna swali moja limeibuka, why not try again?
Ni mabadiliko ya uongozi kwa sababu try again alishaachiwa mara kwanza kabla ya Mo hii kurudi mwaka mmoja, si alikuwa try again. Kwa hiyo watu wanabadilishana experience, si umeelewa? Na sio kama try again ametoka pale basi atakuwa hafanyi shughuli za Simba. Viongozi wa Simba wote tumetengeneza kitu kinachoitwa slogan yetu, Simba nguvu moja. Yaani wale ni kama nini? Kama lizembo, si umeelewa? Ni kama kioo, lakini watu hapo nyuma wanaendelea kufanya kazi kwa pamoja.
Kwa pamoja. Ujio huu tunaenda kutegemea makubwa zaidi msimu wa 2025 2026.
Nimeshakwambia watu waliowekwa pale wote washawahi kuwapa mafanikio Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba vikombe vyetu, mambo yetu yote yanafanya nini? Yanarejea ndani ya Simba. Leo napomzungumzia, mbona hujamtaja Mkwabi?
Unapomzungumzia Swedi Mkobi ni mtu ambaye mwenye experience kubwa na Simba, alishawahi kuwa mwenyekiti wa Simba na alileta kombe na alileta makubwa ndani ya nini? Simba Sports Club.
Ya Simba. Kwa hiyo viongozi wote walioko pale ni sahihi kuwepo pale.
Viongozi wote waliokuwepo pale ni sahihi. Sasa usahihi wao utajulikana pindi watakapoendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Alafu kikubwa ninachofurahi mimi, unajua kiongozi mzuri ni yule anayekubali kukosolewa. Lakini sasa bosi tulikuwa tunashindwa kufanya nini? Kumkosoa. Pindi atakapotokea makosa tunashindwa kumkosoa kwa sababu yeye ndio baba yetu. Si unajua baba akosei, sio? Lakini sasa kwa mtu aliyetuwekea kwa sasa, basi kama atakuwa ameenda wrong basi tutamrekebisha, na kwa sababu viongozi wa Simba ni watu wa kukubali maelekezo sawa ya wanachama wao wanaoyatoa na wapenzi na mashabiki, basi mimi naona kila kitu kitaenda sawa kwa sasa.
La kumaliza.
Vipi kwa uongozi huu endapo kama mnaelekea kwenye dabi mkipoteza tena dhidi ya watani wenu?
Tusipende kuzungumzia vitu ambavyo viko behind the scene. Sawa, tuzungumzie vitu baada ya, lakini kitu ambacho hakijatokea tusizungumzie huko. No comment.
Asante GB.
Thanks a lot. Nataka kuingia kwenye mkaa wewe vipi babu?
Jamani, nimechoka mikono.